Wanasema ukifa kwa stress Tanzania umeitakia mwenyewe. Siku ya jana Chawa Pro Max anajiita Chawa Blue kutoka pale WCB, yani Baba Levo, aliweza kuposti video yake ambayo ikionyesha ana maburungutu mengi sana ya pesa akiwa ATM akiendelea kutoa pesa. So aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema watu wasije wakasema kuwa anadanganya kuwa na kiasi kikubwa hicho cha fedha ambacho ameweza kutoa kupitia ATM. So kwa kawaida mimi kwa akili zangu za kawaida ninavyojua kuwa huwezi kutoa pesa nyingi kiasi hicho kwenye ATM. Mara nyingi kwenye ATM ina limiti ya kiwango cha pesa. Kama utatoa hapo ATM basi utatumia muda mrefu sana kwa kutoa hizo pesa, maana hizo pesa ni nyingi kweli kweli. Kwa makadirio ni zaidi ya milioni 10, milioni 20. So inaonekana hawezi kutoa hizo pesa kupitia ATM. Unless otherwise anaingia mle ndani, wanamwandikia ile form, anamjazia form, anaweza kupewa hela zake ambazo ni cash, sio kwenye ATM. So inawezekana hapo tunapigwa changa la macho kama anavyosema hapo. Inaonekana hizo pesa ametolea ndani, so that's why amekuja hapa anaonyesha kwa umma kuwa anatoa pesa zake. So ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakibeza Baba Levo kuwa sio pesa halisi hizo, licha akiwa yupo akionekana yupo katika ATM ya CRDB bila shaka, lakini watu wengi walikuwa wanabeza sana kusema hawezi kutoa fedha kiasi hizo nyingi kiasi hicho kwenye ATM. Inaonekana hapa tumepigwa za kichwa. So anajaribu kutoa majibu kwa Godlove. Alitrend kama wiki tatu zilizopita kutokana na kutumia pesa bandia. Yes, alikuwa anahamasisha wadau waweze kutoka magetoni, lakini alikuwa anatumia pesa bandia, pesa zenye vibao ndani yake au manila, alikuwa anatumia zile manila kuonyesha kuwa na pesa, lakini kumbe zilikuwa sio pesa halisi, bali ni manila cards ambazo alikuwa amezichonga. So nakuwekea video ya Baba Levo uweze kuiona hapo.
Wasije wakasema kama nadanganya. Tulieni.